Alladhi khalaqa jami'a al-ashya'a wa jammala al-ashya'a bi shay'in minha wa khalaqa as-samawati fajammalaha bil arshi wal kursi wa khalaqa al-aradhina fajammalaha bil ka'bati wa bimaqami Ibrahim wa khalaqa ash-shuhuri fajammalaha bi shahri Ramadanul karim wa khalaqa al-ayyami fajammalaha biyawmil jum'a wa khalaqa al-layali fajammalaha bi khairi layali lailatul qadri al-mubaraka wa khalaqa al-malaika fajammalahum bimarsulil malaika sayyiduna Jibril wa khalaqa al-bashar fajammalahum bihabibi sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ajmal al-bashar wa ahla al-bashar. Amma ba'du, ikhwatul izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupeleka rehema zake kwa bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa zetu ambazo kwamba tulikuwa tukiendelea na kitabu ambacho kwamba ni Tanbihul Ghafilin, lakini kuna fatwa ambazo kwamba na kuna mada ambazo kwamba na kuna mambo ambayo kwamba hatujawahi kuyagusia huku nyuma, tuliwahi kuruka mpaka al-akhi jana alitukumbusha kidogo. Sisi tumeishi katika hii dunia na imefika kiyama na kumevuviwa parapanda la kwanza ambalo kwamba litawafanya watu wafadhaike na wazubae na wasifanye kitu chochote. Alafu kutakuja kupigwa parapanda la pili ambalo kwamba watu watakufa, na kutakuja la tatu watu watafufuliwa. Hayo yote tumeyazungumzia, lakini kuna al-akh jana amesema hawa Yaajuja Maajuja na huyu Dhulqarnaini ni mtu gani? Au ni kweli hii historia ambayo kwamba imesemwa katika vitabu mutawilati? Naam, ndugu zanguni, hili jambo ni kweli, na Yaajuja Maajuja wako Mwenyezi Mungu amewahifadhi sehemu ambayo kwamba sisi wenyewe hatujui, ingawa katika riwaya watu wanasema kwamba wako katika bara Asia, wengine wanasema wako katika bara la Iraq, wengine wanasema wako Iran, lakini hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muweza ambaye kwamba anaweza kujua kila kitu. Ikhwatul Izza, katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema kutuambia wayasalunaka an dhil qarnaini, wanaulizana kuhusu Dhulqarnaini. Je, Dhulqarnaini ni nani? Tunaelekea upande wa Yajuja wa Majuja. Ikhwatul Izza, Dhulqarnaini anasema kul sa'atlu alaykum minhu dhikra, nitakusomeeni habari zake, hakika tulimpa nguvu dunia nzima. Huyu Dhulqarnaini alikuwa ni mfalme ambaye kwamba alikuwa akitawali dunia nzima. Ni zama ambazo kwamba zimepita. Ikhwatul Izza, Allah alimpa utawala wenye nguvu sana, na katika vitabu vyenye vinatueleza Dhulqarnaini alikuwa mfalme ambaye kwamba alitembea pambizoni mwa dunia, tuseme hii dunia alizunguka yote mpaka akafika sehemu ambapo kwamba jua linazama, ingawa ni bahari, lakini utaliona lile pale linazama, alafu akaenda tena upande mwingine akaliona jua huku ndiko linachomoza. Kwa nini aliitwa Dhulqarnaini? Wanazuoni anatuuliza kwa nini aliitwa Dhulqarnaini? Dhulqarnaini maana yake ni mtu ambaye kwamba ana nguvu mbili, na ni mtu ambaye kwamba ana pembe nguvu mbili, ni mtu ambaye kwamba ana uwezo, ingawa mwenye uwezo wa kutushinda sisi binadamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini Mwenyezi Mungu alimpatia nguvu nyingi sana Dhulqarnain. Aliitwa hivyo kwa sababu alitawala mashariki na magharibi Dhulqarnain. Baadhi ya wanazuoni wanasema alikuwa na taji lenye pembe mbili. Ina maana alikuwa na uwezo mkubwa sana, hata kama kutaishi wafalme na kutaishi watu, basi hawezi kufikia uwezo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia Dhulqarnain. Dhulqarnain alikuwa na safari zake tatu. Hizo safari zitatueleza katika kitabu kwamba hizo safari alikuwa akienda wapi, na hiyo safari ilikuwa anaufuata kina nani, na anaenda kusalimia nani, na alikuwa anaenda kufanya nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema Dhulqarnaini katika safari yake ya kwanza anasafiri kwenda katika pambizoni mwa dunia ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ametuumbia sisi. Hata idha balagha maghriba shamsi, Dhulkarnaini alipofika mahali ambapo kwamba jua linachomoza linazama, huko Dhulkarnaini alipata watu, alipata waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaambia, wa amma man dhalama fasaufa nuadhibuhu, yoyote ambaye kwamba atadhulumu basi ni haki yako wewe kumwadhibu au kumfanya jambo lolote katika hao watu wako ambao kwamba unawatawali au umewatembelea. Dhulkarnaini alifanya yale ambayo kwamba anastahili kufanywa, na alikuwa mfalme ambaye kwamba ni mwadilifu, na alikuwa mfalme ambaye kwamba ana imani thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa ni mfalme ambaye kwamba hana michezo katika misimamo yake. Katika safari yake ya pili alipomalizana hao watu, akawa anaendelea Dhulkarnaini. Alipoendelea akasema, Mwenyezi Mungu akasema, hatta idha balagha matla'a shamsi, alifika Dhulkarnaini mashariki ambako kwamba jua linachomoza. Mwangalia uwezo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya ametembea kutoka magharibi mpaka mashariki, yaani kule kwenye ambapo kwamba jua linachomoza Mwenyezi Mungu amekufikia. Ni nani ambaye kwamba amewahi kutembea katika hii pambizoni mwa dunia hivyo? Tena wakati huo hamna ndege. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anayejua. Ikhwatul Izza, Dhulkarnaini alikutana na watu walikuwa akiishi na hawana majumba, walikuwa akipigwa na jua. Tuseme maisha yao yalikuwa ya kawaida, si mazuri sana. Dhulkarnaini akawaacha hao waja wa Mwenyezi Mungu, akawa anaendelea na safari yake ya tatu. Dhulkarnaini alipoendelea katika safari yake, Mwenyezi Mungu akasema hatta idha balagha baina saddaini, Dhulkarnaini alifika katika milima miwili. Hatta baina saddaini, alipofika katika hiyo milima miwili alipata watu walikuwa wanateseka, tuseme walikuwa hawana amani, hawana raha katika maisha yao. Wakamfuata, ewe mfalme wetu, tunakuomba tukupatie fidia ngapi, au tukulipe kitu gani, au tukulipe nini, utuwekee hapa au tuwekee kizuizi. Kuna viumbe ambavyo kwamba vinaitwa Yaajuja wa Maajuja, vinatudhuru, hatuna amani, vinatukera katika hii dunia, sisi hatuna raha, hatuwezi fanya hata ibada. Hao watu alipofika Dhulkarnaini wakawambia, inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardhi, hapa kwenye tuliko Yaajuja wa Maajuja basi wanafanya ufisadi mkubwa sana katika hii ardhi. Na ikhwatul izza, haya yote ambayo kwamba tunazungumza, Imam Dhulkarnaini kutembea katika hii safari mpaka aje awapate hawa watu, si kwamba Yaajuja wa Maajuja kabisa amekuja. Wakati huo ilikuwa Nabii Isa yuko na Masihi Dajjali alikuwa tayari ashakuja, atakaa siku 40. Masihi Dajjali atakuja atamchinja katika ardhi ya Falastini. Akimaliza baada hapo Yaajuja wa Maajuja sasa ndo atakuja sasa katika hawa kaumu. Wakati ambao kwamba Dhulkarnaini anatembea, akifika kwa hawa kaumu ndo sasa akawaelezea. Baada ya kumwelezea Dhulkarnaini akasema, mimi siwezi watajia kitu chochote cha kunilipa mimi, hamna kitu chochote ambacho kwamba mtanilipa mimi, bali insha Allah Mwenyezi Mungu akiniafiki basi mimi nitawasaidia. Angalia venye alikuwa ni mfalme ambaye kwamba ana kanaa. Je, kama ingekuwa ni hawa viongozi wetu wa sasa, angesema mimi nataka dirham fulani au nataka kiasi fulani cha pesa, mimi siwezi fanya hiyo kazi. Mwenyezi Mungu alikuwa amempa ucha Mungu wa hali ya juu sana. Dhulkarnaini akaanza kutengeneza ukuta wake, na huu ukuta unafanywa nini? Unawekewa hawa Yaajuja wa Maajuja. Na hawa Yaajuja wa Maajuja huko mbeleni tutakuja wasema kwamba ni akina nani na wako vipi na makabila yao yako vipi na wamekuja vipi na mpaka sasa hii wako wapi. Ikhwatul Izza, Dhulkarnain akasema atuni zubada alhadidi, akasema nipatieni mimi chuma. Wakati ambapo kwamba anatengeza ukuta sasa, wakampatia vyuma, wakampatia Vitu ambavyo kwamba vinastahiki kutengeneza huo ukuta. Dhulqarnaini ikawa hata idha ja'alahu naran qala atuni abzigh alaiha qitran, akachukua akamimina shaba akaiyeyusha, akawa ni mwenye kutengeneza ukuta ambao kwamba ni madhubuti, ukuta ambao kwamba hamna kiumbe chochote ambacho kwamba kitauvunja huo ukuta. Ikhwatul Izza, si kwamba ni maneno ambayo kwamba ninasema mimi, bali ni maneno ambayo kwamba yameandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoutengeza ukuta wale sasa wakafurahi kidogo, wakawa na amani. Na katika vitabu tunaulizwa, je, katika kihistoria Dhulqarnaini alikuwa nani? Huyu Dhulqarnaini mpaka aenda akajenge hao watu ukuta, alikuwa nani katika kihistoria? Wanazuoni wametofautiana katika vitabu vao. Wengine wanasema alikuwa mfalme mwema, wengine wanasema alikuwa nabii, kama Ibn Kathiri anasema baadhi yao katika kitabu chake anasema alikuwa nabii. Wengine wanasema alikuwa mchaji Mungu tu wa kawaida. Baadhi yao wanasema ni yule ambaye kwamba anatajwa katika kihistoria za zamani, wanasema ndiyo Alexander the Great. Lakini wanazuoni wengi wa Kiislamu wamekataa hii kuwa ni sababu ya kuwa yeye ni Alexander the Great. Haiwezekani kuwa yeye ni Alexander the Great. Alexander the Great alikuwa mharibifu na alikuwa mkorofi na alikuwa kiumbe ambaye kwamba amemuua mamake. Sasa huwezi niambie kwamba mtu ambaye kwamba amemuua mamake na alikuwa akidhulumu watu aje awe nabii. Haiwezekani. Haiwezekani mtu kama huyo awe mchaji Mungu. Sifa ya Dhulqarnaini kutokana na Qur'ani ya wanazuoni wamesema katika Qur'ani na vitabu mutawilati vinasema kwamba Dhulqarnaini alikuwa ni mtu mwenye hikma. Dhulqarnaini alikuwa ni mtu mwenye ambaye kwamba ana uadilifu na anapenda kufanya uadilifu. Dhulqarnaini alikuwa ni mtu ambaye kwamba anapenda kusaidia watu wala hapendi kuchukua fidia. Baada ya kumaliza ukuta, Dhulqarnaini akasema hadha rahmatu min rabbi, hii ni rehema kutoka kwa Mola wangu. Si kwamba mimi ndio ambaye kwamba nina uwezo, si kwamba mimi ni mfalme jabari ambaye kwamba ninaweza kujenga ukuta mkubwa kuwazuia hawa, bali hadha rahmatun min rabbi, hii ni rehema ambayo kwamba nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaendelea kusema Dhulqarnaini akasema, fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakaa, siku ambayo kwamba ahadi ya Mola wangu au ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakapokuja, ukuta huu utavunjika. Hiyo itakuwa ndiyo mwisho wa dunia. Hiyo siku ambayo kwamba ukuta utavunjika itakuwa ndio mwisho wa dunia. Ikhwatul Izza, hawa Yaajuja wa Maajuja asili yao ni akina nani au wako vipi na wamekuja kutoka maana nani? Asili ya Yaajuja wa Maajuja kwa mujibu wa wanazuoni wengi wamesema Yaajuja wa Maajuja ni kabila mbili kubwa, tena ni kubwa sana, tena wametokamana kutokamana wanadamu katika kizazi cha Nabii Nuh alayhi salam. Si kwamba ni maneno yangu, bali ni vitabu ambavyo kwamba vinasema Yaajuja wa Maajuja wametoka kutokamana na kizazi, si kwamba wamezaliwa na Nabii Nuhu au si kwamba Nabii Nuhu ndo amewaleta, wametokamana na vizazi kutokamana na kizazi cha Nabii Nuh alayhi salam. Baada ya Nabii Nuhu kughariki, katika historia yake ambayo kwamba alitengeneza safina Nabii Nuhu akachagua wale ambao kwamba wanastahiki kupanda kwenye safina, wale waliokataa, bibi yake na mtoto wake mmoja walighariki. Alipoenda ilienda paka mafuriko kukauka, ndio Nabii Nuhu iliposimama jahazi yake, wakatoka wanyama ambao kwamba alichukuliwa wawili wawili, binadamu pia wakatoka. Nabii Nuhu alipotoka akaanza maisha yake mapya.
Sasa hicho kizazi cha Yaajuj wa Maajuj ndio kinakuja hapo sasa. Na ni mtoto gani ambaye kwamba ameleta hiki kizazi cha Yaajuj wa Maajuj? Katika riwaya wanazuoni wanasema mtoto wa Nabii Nuh ambaye kwamba anaitwa Yafith ndiye ambaye kwamba kizazi chake hiki kizazi cha Yaajuj wa Maajuj kimekuja katika mazazi yake. Wanazuoni wanasema fitna itatoka Yafith katika hili kabila, katika huyu kijana Nabii Nuh alileta hiki kizazi cha Yaajuj wa Maajuj. Na hiki kizazi cha Yaajuj wa Maajuj si kwamba ni watu wawili, bali ni makabila, na ni makabila tofauti tofauti, na ni wengi, hawana idadi, ni mamilioni na mamilioni. Ukihesabu kuanzia Nabii Nuh, kuanzia Nabii Adam mpaka hivi sasa venye ambavyo kwamba tunaishi na kuzaana mpaka kiyama, hatuwezi fika idadi ya Yaajuj wa Maajuj venye ambavyo kwamba ni wengi. Ikhwatul Izza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na maswahaba zake. Alipokaa na maswahaba zake, maswahaba zake walikuwa wako hapa mbele yake wanamsikiza. Hadithi yake alitoa kuambia maswahaba. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sasa, yaqulu Allahu, Mwenyezi Mungu atasema siku ya Kiyama, watu wakifufuliwa sasa, wakianza kuhesabiwa hesabiwa na watu wa kuingia peponi na motoni. Inshallah Sheikh Rashid atakuja zieleza siku hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu atasema, yaqulu Allahu li Adam, kumwambia Nabii Adam ambaye kwamba ni Abul Bashar, ndo baba wa viumbe, ukhruj ba'tha nari, toa watu waingize motoni. Fayaqulu, Nabii Adam atasema, wama ba'tha nari, wama ba'thu nari, ni gani, watu wangapi au ni watu wangapi ambao kwamba ninafaa kuwatia motoni? Qala, atasema Mwenyezi Mungu, min kulli alfin tisumiatin wa tis'atun wa tis'una, katika watu 1000 unatia watu 999, kunabakia mmoja. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo wakashangaa na wakafadhaika, hii inawezekana vipi? Kwa hiyo sisi ina maana tutakuwa ni miongoni mwao ambao kwamba ataingia motoni. Mtume akaambia, tulieni, tulieni maswahaba zangu, ninawaelezea historia bado sijamaliza mimi, msiwe na hofu, nitawaambia kwamba ni akina nani hawa watu 999 ambao kwamba wataingia katika moto. Famin Yajuja wa Maajuja tisumiatin wa tis'atun wa tis'una, hawa watu 999 watakuwa ni Yaajuja wa Maajuja, watakuwa wanaingia peponi, alafu point moja watakuwa wanaingia peponi. Ina maana kwamba Yaajuja wa Maajuja ni wengi sana katika idadi, ni wengi, ni mamilioni, na si kwamba ni viumbe ambavyo kwamba haviko, viko, vilikuwepo na viko hata hivi siku ya leo viko, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba wako sehemu gani. Ila sisi binadamu tunazungumza mengi, tunazungumza katika riwaya, wafalme wengi walizunguka sana, lakini bado hamna kauli thabiti ambayo kwamba inawajua Yaajuja wa Maajuja wamefungiwa sehemu gani. Ikhwatuliza, je, hawa Yaajuja wa Maajuja maumbile yao au muonekano wao uko vipi? Au wanafanana nani? Ni wanyama au ni binadamu kama sisi? Kwa mujibu ya riwaya wanazuoni, riwaya nyingi katika vitabu wanazuoni wanasema sifa zao, nyuso zao ni pana kama ngao. Hizo nyuso zao sasa ni pana kama ngao. Alafu anasema, akaendelea kusema, huyo ni mtume sasa anaelezea maswahaba pia wakati ambapo kwamba amekaa. Alafu akasema macho yao ni madogo, ni madogo sana macho yao hawa Yaajuja wa Maajuja, venye ambavyo kwamba Mungu amewaumba. Alafu akasema, akaendelea kusema nywele zao ni nyingi mno. Akaendelea kusema rangi yao ya mwili ni nyekundu na baadhi yao ni rangi ya manjano. Bila shaka nikisema rangi ya manjano kila mtu anaijua kwamba rangi manjano ni rangi gani.
Hao ni viumbe ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviumba. Je, ni kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amewafanya waje waumbwe hivi na sisi tukaa tuko vizuri? Ni kulingana na wakati ambao kwamba walikuwa wanaishi, walikuwa ni watu ambao kwamba wanapenda uharibifu na walikuwa ni watu ambao kwamba hawajali, wanaweza ingiliana wao kwa wao, hawataki kujua kwamba huyu ni dadangu, huyu ni mamangu, hawataki kujua. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaeka na akawafanya wazalikane kwa namna ambayo kwamba haieleweki. Ikhwatul Izza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea kuambia waswahaba, wujuhum kalmijani walmutarraqa, nyuso zao ni kama ngao pana za chuma tena. Na wanazuoni wengine wanasema wanafanana na baadhi ya watu wa Asia ya Kaskazini. Baadhi ya watu wengine wanasema hawa Yajuja wa Majuja wanafanana na Asia ya Kaskazini, lakini hizo ni riwaya, si kwamba ni jambo la ukweli, na wala siwezi sema kwamba ni ukweli katika riwaya, ila Mwenyezi Mungu kila kitu yeye ndiye ambaye kwamba anayejua. Na Mwenyezi Mungu asitujalie tupatane na hizi fitna za Yaajuja wa Maajuja, kwa sababu hawa Yaajuja wa Maajuja wakija watafanya ufisadi mkubwa na wataua watu wengi sana na watakula kila kile ambacho kwamba kilichoko katika pambizoni ya dunia. Hatuwezi kuwa na amani, misikiti haiwezi swalika, hawezi kula chakula, watu watapigwa na njaa, watateseka, watakaa kwa milima. Na Nabii Isa Mwenyezi Mungu atamleta, wakati huo atakuwa Nabii Isa yuko na atakuja, ataishi vizuri na ataoa, katika vitabu vyenye ambavyo kwamba vinasema. Ikhwatul Izza, hawa Yaajuja wa Maajuja si kwamba ni kabila moja, bali wamegawanyika katika makabila mengi, na tena kila kabila lina mamilioni ya watu. Ina maana ya kwamba hawa Yaajuja wa Maajuja kuko liko kila kabila, si Mgiriama, si Mdigo, si Mpokomo, si Mzungu, si Mwarabu. Ina maana kabila lote la hapa duniani liko katika hao Yaajuja wa Maajuja. Kama wewe unajijua wewe ni Mgiriama, basi ujue katika hao Yaajuja wa Maajuja wako Wagiriama. Tunaendelea katika habari yetu ya hii siku ya leo. Wanasema katika riwaya hizi ziko nyingine ambazo kwamba ni sahihi na ziko nyingine ambazo kwamba sio sahihi. Je, hawa Yaajuja wa Maajuja ni sehemu gani ambapo kwamba wanaishi? Kama al-Imamu Qurtubi na Ibn Kathiri wanasema kwamba Yaajuja wa Maajuja wako nyuma ya ukuta ambao kwamba umejengwa na Dhulkarnain, kama mwanzo tulivyotanguliza kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu akasema hata idha balagha baina saddaini, alipofika Dhulkarnain kati ya milima miwili, alipopatana na hawa watu akawajengea hao Dhulkarnain, hao Yaajuja wa Maajuja, mpaka leo wapo. Kuna riwaya watu wengine wanasema kwamba Yaajuja wa Maajuja wamejengewa katika ule ukuta ambao kwamba uko China, wanasema the Great Wall. Hapana, haiwezekani, ule haiwezi kuwa ni ukuta ambao kwamba umejengewa Yaajuja Maajuja, kwani hata mwanadamu mwenyewe anaweza kupasua na anaweza kubomoa katika teknolojia za hivi sasa. Ikhwatul Izza, je, wale Yaajuja Maajuja hawa viumbe wenye waliko katika hilo shimo wanafanya nini kila siku? Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema inna Yaajuja wa Maajuja yahfiruna sadda kulla yaumi, kila siku hawa Yaajuja wa Maajuja wanaula ule ukuta, wanaula ule ukuta pole pole, hata idha kadu yarauna shuaa shamsi, mpaka wanakaribia ile miale ya jua kuiona. Kila siku Yaajuja Maajuja wanaula ule ukuta, kwa sababu meno yao katika sifa zao ni kama chuma, yani ni makali, makucha yao ni makali. Akifanya hivi, hata kama chuma ni ngumu vipi, anapasua venye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Kila siku wanakula huo ukuta, na wakila Mtume akasema hata idha kadu yarauna shuaa shamsi, Wanaiona miale ya jua, wakiona ile miale ya jua wanasema twendeni. Kiongozi wao anasema twendeni, kesho tutakuja tena kula. Lengo lao ni nini? Ni kuja achomoze duniani ili wafanye uharibifu ambao kwamba utawafanya binadamu wasiishi na amani. Itafika siku kiongozi wao atasema, Mtume sasa anaelezea, itafika siku kiongozi wao atasema, qala alladhi alaihim irji'u, turudini, fasatahfirunahu ghadan. Kiongozi wao siku hiyo sasa atasema irji'u fasatahfirunahu ghadan insha Allahu amin. Siku hiyo sasa kiongozi wao wa hayo makabila ya Ajuja Maajuja, kila kiumbe au kila viumbe lazima kuwe na kiongozi. Kiongozi wao sasa atasema turudini insha Allahu, kesho tutakuja tutoboe. Hapo ndipo Allah atauacha ukuta kama vile venye ambavyo kwamba ulivyo utavunjika kwa kishindo, na ukivunjika Yaajuja wa Maajuja watakuja watoke na watapiga ukelele mkali na watafurahi sana. Wakitoka siku hiyo itakuwa hamna amani katika hii dunia. Si kwamba ni dunia nyingine, ni hii ni dunia ambayo kwamba tunaishi sisi binadamu, lakini inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na hizo fitna za Yaajuja wa Maajuja. Hatuwezi jua kwamba ni siku gani, hatuwezi jua kwamba ni wakati gani, ila Mwenyezi Mungu ameweka kwa wakati wake maalumu. Na hizo itakuwa ndio dalili ambazo kwamba zitakuwa dalili za kiyama, mpaka kutakuja jua lichomoze kutoka huku kuzama huku. Hapo sasa itakuwa mlango wa toba utakuwa ni wenye kufungwa, watu wataishi kama wanyama. Na hizi zote tutakuja zungumzia madamu leo tumeanza Yaajuja Maajuja mpaka wakati yenye kwamba watamalizika, tutakuja tuelezee maisha ya Nabii Isa alafu Imam Mahdi mpaka kiyama. Ndo sasa Ustadh Rashid huko kwengine insha Allahu amin, tutaendeleza. Watakuja na wataenea duniani, wahum min kulli hadabin yansiluna, watashuka kutoka kila mlima, kutoka kila sehemu kwa kasi nyingi. Wanazuoni wanasema wataenea dunia nzima, wataharibu kila kitu ambacho kwamba kiko katika hii dunia. Hamna majumba magorofa, hamna magari mazuri mazuri, hamna matreni, hamna matrela. Hapo itakuwa watu wanaishi. Na katika riwaya, sisi wakati huo itakuwa tuko wapi? Sisi binadamu wakati nyambo kwamba anafanyika hayo mambo, tutakuwa tuko wapi? Nabii Isa yakija akitokea hayo, atachukua wale waumini ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao kwamba hatomwamini, watasema wewe nenda zako bana, hatukuamini sisi, tutajisaidia sisi wenyewe. Nabii Isa atachukua, ataenda nao mpaka mlima wa Sinai. Akienda hapo, hao ndio ambao kwamba watajikomboa kulingana na hizo fitna za Yaajuja wa Maajuja. Zainab, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipoipata hiyo habari akamfuata Mtume akamwambia, je, hii habari ya kwamba Yaajuja wa Maajuja wakija wataua hata wale ambao kwamba ni wazuri ama wataua hata wale waovu? Akasema hata wale wazuri, laiti kama mfano utamuona mwenzako anafanya jambo ovu, ukisema yeye ndiye ambaye kwamba atajua yeye huyo, Mungu atamhukumu, atamuingiza motoni, basi hata wewe utakuwa katika hilo grupu la kuangamizwa na Yaajuja wa Maajuja. Kwa hiyo ina maana si kufanya mambo mema tu, hata sisi binadamu tunafaa tukatazane. Tunaelewana bila shaka ndugu zangu Waislamu. Na baada ya hapo wakishafanya huo uharibifu katika hili kabila ya Ajuja Maajuja, wakishafanya uharibifu watakunywa maji yote, watavunja vunja milima, binadamu atakuwa hana amani, wataua binadamu, kila kitu ambacho kwamba anakiona katika nyuso zao wao ni kula. Nabii Isa katika mlima kule atanadi na atasema, atainua mikono yeye na watu ambao kwamba ni wema kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Atamuomba ya Rabbi, sisi waja wako tunapata dhiki, hivi viumbe si vizuri, hatuna amani sisi, tunashindwa kufanya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayursilullahu alaihim annaghaf, Mwenyezi Mungu atawatuma wadudu ambao kwamba wanaita annaghaf. Hawa wadudu atawatuma vipi? Na ni wadudu ambao kwamba wako vipi? Na ataenda wafanye nini? Kwa sababu ni wanyama ambao kwamba ni viumbe ambao kwamba vimeshindikana, hamna mtu ambaye kwamba ataviweza. Ha annaghaf akiwatuma wataenda fi riqabihim, wataenda katika shingo zao na wataumauma, watawaingia katika shingo zao, na wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia ni wenye kufa kifo kimoja kwa wakati mmoja wote. Baada ya kufa, dunia itakuwa ni yenye kutoa harufu mbaya, dunia itakuwa hana amani, huwezi tembea sehemu bali utakuwa unakanyaga, kwa sababu ni viumbe ambavyo kwamba ni wengi. Sisi wanadamu kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, tukigawanyika, tukikusanyika sote mpaka wale wenye amekufa, sote hatuwezi fika idadi ya Yaajuja wa Maajuja. Alafu baada ya wao kufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayursilullahu, atatuma Mwenyezi Mungu twairan, wa ndege, kaanaqil bakht, atatuma wa ndege ambao kwamba ni kama ngamia shingo zao, na ni wandege wakubwa ambao kwamba wanashinda hawa Yaajuja wa Maajuja. Hawa wanyama wakija katika dunia watakuwa wanawabeba na kwenda na kuwatupa katika mashimo, wanawabeba na kwenda na kuwatupa katika mashimo, wanawabeba mpaka atawamaliza wote. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta mvua kali. Ile mvua itapiga, ikipiga dunia itakuwa ni yenye kuwa tambarare, dunia itakuwa safi, kila kitu kitakuwa kizuri, na watu watarudi maisha kama vile ambavyo kwamba vilivyo, kama kana kwamba hakuna Yaajuja Maajuja ambao kwamba wamekuja katika hini dunia. Ikhwatul Izza, hii habari au hizi riwaya ambazo kwamba zimekuja wanazuoni, si kwamba ni mimi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote, kama tumetoa kitu chochote ambacho kwamba si cha ukweli, basi Mwenyezi Mungu atusame, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba hata katika samiiyati yameelezwa na yameelezwa kwa undani na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, Ikhwatul Isa, tutaendelea ya kwamba Nabii Isa baada hapo ataishi vipi na atakaa vipi na watu na dawa yake ataiendeleza vipi, na baada ya Nabii Isa ni kitu gani ambacho kwamba kitakuja kutokea. Kwa haya yote ndugu zangu Waislamu, kama nimekosea au nimepata, basi ni taufiki ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Allahumma ij'al ma sha'u muwafiqan lima tasha'u, kulla sirra ma sha'u mukhalifan lima tasha'u wa ma la tasha'u khilafa ma Allahu yasha'u, law jahada al-'abdu yasha'u ma kana illa ma tasha'u, faltuf bina fima tasha'u wa ma tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbal alamin.